Lubero, Lubero, tumeingia déjà Lubero. Patuko mu Lubero déjà.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Januari 17 mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia leo? Maandamano ya ajabu, maandamano makali ambayo yaliweza kufanyika siku ya Alhamisi ya tarehe Januari 16. Watu kupiga mguu kutembea masafa ya kilomita 45 ambao ni raia wa kawaida walioonyesha alama hiyo kwa ajili ya kuwaunga mkono jeshi linalopatikana kwenye uwanja wa mapambano, na hiyo ni kutoka katika maeneo ya Butembo hadi Lubero. Kulikoni? Mtazamaji pia msikilizaji wetu wa idhaa ya Kiswahili ya Kuna Nini News, tunakuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho ili uweze kuona nini kinachoendelea mkoani Kivu Kaskazini, haswa sehemu yake ya kaskazini kuu. Basi kabla tuendelee na kuomba wewe ambao bado hauja subscribe, yaani kujiabone, tafadhali fanya hivyo, usiondoke kabla hauja subscribe, yaani kujiabone. Naomba vile vile ulike, usikose kuacha komenti yako kwa video yetu hii na matangazo yetu haya na mahojiano tutakayoyafanya, bila ya kusahau kushare, yaani kupartager kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki, haswa wote wanaopatikana kwenye simu yako. Hiyo itatupatia nguvu zaidi ili kesho Kuna Nini News ije kwa kishindo zaidi, haswa huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa kuinua channel yetu hii. Na bila ya kupoteza muda, watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News, wacha ni kuambia kwamba muda kama huu tunakwenda kufanya mahojiano na Bibi Rose Tuombeane ambaye ni mratibu wa Difegu. Difegu inayomaanisha mienendo ya wanawake kwa ajili ya utawala bora, inayomaanisha kwa kimombo Dynamique des Femmes pour la bonne gouvernance. Mtazamaji, usibanduke, kuwa chonjo na utusikilize kwa makini. Na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunaenda kumwalika Bibi Rose Tuombeane. Kwanza kabisa, habari za leo?
Jambo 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 bwana journaliste, tuko salama kidogo.
Bibi Rose Tuombeane, tumesikia kwamba mliweza kuandamana au kutembea kwa mguu apatao kilomita 45 kutoka mji wa Butembo kuelekea Lubero, na huku mulikwenda kupeleka msaada kwa jeshi linalopatikana kwenye uwanja wa mapambano. Ningependa kujua kwanza wewe ni nani na nyinyi kwa ujumla ambao mliweza kukubali kutembea kwa mguu au kutembea kwa mguu kutoka Butembo hadi Lubero kilomita 45, nyinyi mlikuwa ni watu wa kundi gani? Karibu.
Asante sana. Sisi tuliotembea kwa miguu ni wanamemba kwanja wa vikundi vyote ambavyo ni vya utetezi wa raia, ambavyo vinatetea demokrasia, ambavyo vinatetea amani. Tunavyoviita vikundi ma groupe de pression, groupe de pression ama mouvement citoyen katika jiji la Butembo, ambao tunaungana kwa sasa na vikundi vingine vile, na tunaungana kwenye muungano tunaoita Synergie. Ni kusema tulitia hiyo kifupi kwa kuonesha kwamba ni muungano wa vikundi mbalimbali vya raia wote. Hivi tuliita raia kwanja walete michango yao kusudi tuende huko Lubero pamoja na raia. Walikuja ambao hata si wanamemba wa vikundi vyetu, ambao waliweza vile kuenda pamoja nasi kuandamana nasi hadi huko Lubero. Ni hao ndio watu walioandamana Na mimi binafsi ninakuwa mwanamemba wa kikundi Difegu, Dynamique des Femmes pour la Bonne Gouvernance, ambao ni muungano wa akina mama ambao wamejitahidi kwa kupigana ili umoja, zaidi sana hali ya usalama iweze kurudi katika nchi yetu ya Kongo, hata ulimwenguni kote, ikipitia kwa uongozi bora, sababu hiyo ndio lengo yetu, tukizania kwamba uongozi bora ukawa na usalama utakuwa. Lengo letu ilikuwa kuenda kutia moyo. Tulikuwa wajumbe ambao ni wa raia ya Butembo. Nasema wajumbe sababu ndiyo ilionekana kwa mchango tuliochukua, ni raia ndio waliitoa na waliitoa kwa moyo wao wote. Ilikuwa vitu vingi vingi kabisa ambavyo vinaweza kupita zaidi ya tulitumikisha zaidi ya dola 500 za kikongomani ambazo zinatoka kwa raia wa chini. Ni kusema raia wote aina yote walitoa mchango yao. Ndio maana nasema tulikuwa kama watu ambao walipeleka ujumbe huo kwa kusema basi jeshi letu msonge mbele, tuko nyuma yenu na tunayo imani kwamba mtapigana na huyo adui wa Rwanda hadi kumfikisha kwake ili aweze kutoka kwenye udongo wa babu zetu. Wazalendo wetu vile vile mkipambana pamoja na jeshi letu, raia ya Butembo iko nyuma yenu, msonge mbele na vile mliweza kupambana ili vita hiyo iweze kurudi, tunashukuru sana na mkazane ili waweze kurudi na kwa kutoka katika nchi yetu. Na tulikuwa vile na ujumbe mwingine ambao tuliweza kutoa kwa ajili ya Umoja wa Mataifa ambao vile walitufata kupitia mitandao, habari za redio. Tulipenda kuonesha umati huu ambao uliweza kwenda ni raia wa Butembo, inayoonyesha kwamba haiko tayari na kataa kabisa, nakataa hiyo vita ambayo inafanyika na kufanywa na Rwanda pamoja na wengi ambao wana waunga mkono. Hatutaki kabisa na hatuko tayari kwa kila aina ya vita, kwa sababu tumechoka sana. Ndio ujumbe wa pili. Na ujumbe wa mwisho ulijielekeza ilikuwa kuonesha kwa serikali yetu kwamba sisi raia tumekubali kuungana na jeshi letu, na sisi tumeunda umoja na nguvu za raia ambao hawana silaha nyuma ya wapambanaji wetu kusudi waweze kumaliza vita. Alafu lazima serikali iweze vile kufanya mapasho yao kwa kuwatega sikio kwa yeyote ambayo wanaweza kuwaomba kama kitu ambacho kinaweza kuwasaidia kwa kumaliza vita hii.
Ningependa kujua nini kabisa kiliwasukuma nyinyi kuweza kuandamana kupiga mguu nafasi ambako kuna gari, kuna pikipiki au vyombo vyovyote vile vya uchukuzi, ila mliamua kwenda kwa njia ya mguu. Nini kabisa kiliwasukuma nyinyi kuamua njia hiyo?
Kutembea kwa mguu ilikuwa na maana ya kusema tunayo nguvu kabisa na tuko tayari kwa chochote, mchoko, hali yoyote. Ilikuwa namna ya kujishusha na kuonesha kabisa kwamba tunayo nguvu, na kama adui atapenda hata tupambane, tusaidiane na jeshi letu, tuko tayari tukiwa nyuma yao tutasaidiana. Na hiyo kuenda kilomita hizo nrefu kabisa na mguu ilikuwa na maana na haya ya kuonesha kwamba sisi ni wakakamavu nyuma ya jeshi kakamavu na sujaa, nyuma ya wazalendo wakakamavu na wasujaa ambao wamejitahidi kwa kukinga mipaka ya nchi yetu. Ni ujumbe ndio ilikuwa kitu kabambi ya kuandamana kwetu, sababu ingelikuwa kupeleka vitu tungelipashwa kuchukua magari, lakini ni ujumbe ndio ilikuwa kwanza. Lakini vitu hivi ilikuwa sasa kiongezo na kitambulisho, alama ya kuonesha kushukuru yetu na kuwatia nguvu, kama mzazi ambaye anaweza kutoa hata sengi moja kwa majengo ya mtoto wake kwa kusema, kazana mtoto wangu, nafurahi unapopambana kama mtoto shujaa, kazana umalize ufike mwisho. Ndi kusema ujumbe wetu ilikuwa hiyo tu ambayo nimesema mbele.
Msonge mbele, mfukuze huyo mkuna kwe hadi arudi kwenye nchi lake Rwanda, na sisi tuweze kuishi amani kwenye udongo wetu ambao ni udongo wa mababu zetu, na wengine waache kuwa wakimbizi na watu waache kuishi hoga, wengine tusipoteze tena watu. Vile mnavyokazana basi mkaze mwendo. Ndiyo ilikuwa ujumbe kabisa, na kwa kuonesha hiyo ilikuwa alama sasa ya kuonesha raia waliotutuma wanaokuwa pamoja nasi, hata kama wengi wote hawakuweza mara moja kufika hapo. Wamesema mtakunywa maji haya, mtatumia chakula hii kwa namna ya shukurani na kuwaweza kuwapatia nguvu, kuonesha kwamba sisi tuko nyuma yenu kama jeshi, kama wazalendo, na hakuna mtu yeyote ambaye atakata urafiki huu ambao ni nguvu kati yetu kama Wakongomani, hadi tutaweza kuhakikisha kwamba adui amerudi Rwanda.
Wasikilizaji wetu pia watazamaji wa channel hii wangependa kujua kutoka kwenu nini na nini ambacho muliweza kupelekea askari jeshi pamoja na wazalendo wanaopatikana kwenye uwanja wa vita.
Tulikuwa na vitu vya aina mbalimbali. Tulikuwa na biskuiti, yani vitu ambavyo wanaweza kuchukua kwenye hata mifuko yao wanapoenda pambana vita. Tulikuwa na sardine, hiyo samaki ambazo zinawekwa zinaweza kuwa katika kitu kidogo na wanaweza kuzichukua haraka kwa kwenda pambana. Tulikuwa na maji hiyo vile kuonesha uzima kwamba tunawapa nguvu na uzima, maji ambayo yanaonesha uzima, wawe nguvu na itawasaidia. Ni maana ya kusema basi waishi milele na wapige adui. Tulikuwa na maji mingi, tulikuwa na hiyo ingine ambayo nimesema mingi, tulikuwa vile na unga ya mihindi, sababu tunajua kuna nafasi ambako wanaweza kupata wakati ya kupiga. Tulikuwa na maharagwe, tulikuwa na aina yoyote ya chakula ambayo raia ilikuwa ikitoa, chakula inayotoka kwenye soko ambayo wamama walitoa, baba walitoa, kama vile shu, matungulu na vinginevyo. Tulikuwa vile na ng'ombe kwa kuonesha ushindi na kwa kusema tunakuja kushukuru kwa hatua ambazo mko mnakata kwa kupambana na adui. Basi katika mila yetu ya Kiafrika lazima unaposhukuru mtu kwa kazi kubwa, unapomtembelea lazima umletee ikiwa ni mbuzi ama ng'ombe, na hiyo ndio tuliweza kumaanisha. Kwa hiyo tukiweka kaunga kama chakula kama ugali, kitu ambao wanaweza kufanya nao ugali wanapopokea ujumbe huo ambao ni wa kuatia nguvu unaotoka kwa raia wa Butembo. Tulikuwa na vitu aina mingi, sitaweza kuvitaja hapo kabisa, kwa sababu vile nimesema ni vitu vingine vilitoa kama vitu na vingine tuliweza kuvinunua na pesa zilizotolewa na raia wa ngazi zote.
Mara mulipowasili wahusika, yaani jeshi wazalendo ambao mulipelekea msaada au mulipelekea vitu hivyo, waliwapokea kwa namna gani? Kwa hali gani? Waliwapokeaje? Kwa hisia gani?
Pokelewa vizuri na heshima na jeshi, sababu walijua ni raia wa Butembo ndio inakuja na walikuwa wanajua, na heshima hii ilitokana na kuwa ni General jamadari mwenyewe ndiye alifika, ambaye anasimamia operation katika eneo hii, ndiyo aliweza kufika kwa kutupokea na tulishukuru sana. Na ujumbe aliyetuonesha ni kwamba alishukuru kabisa raia ya Butembo pitia sisi tulioandamana hadi huko na kuonesha kwamba hiyo ni jambo, ni ujumbe kuu kwa adui, na aliomba tuendelee hiyo, tushikamane mkono mkononi, kwa sababu hiyo urafiki kati jeshi yake pamoja na wazalendo na raia ni inauma kabisa adui, na lazima tuendelee kumuumiza wanapomgonga, na hiyo umoja ende kumuumiza itasaidia vizuri. Na aliweza kuonesha kwamba watapambana hadi kabisa mwisho ili waweze kupiga kabisa adui. Na tuliporudi tuliona vikosi vikipanda, tulikuwa tukiona na ilituweka imani kabisa. Nikusema tulifurahi namna walitupokea, Tulipokelewa vile na tulikutana vile na wakuu viongozi wa vikundi mbalimbali vya wazalendo pamoja na huyu ambaye anasimamia muungano huu, na ilikuwa jambo nzuri sababu tuliona walifurahia ujumbe tulio kuja nao na walipatia nafasi hiyo kazi ambayo tuliweza kufanya, mission tuliyofanya, walionyesha kabisa ukubwa wake kwa kupitia namna tuliyopokelewa.
Ujumbe gani basi mlio nao kwa sasa ambao ni ujumbe unaoelekea jeshi na wazalendo wanaopatikana kwenye uwanja wa mapambano? Na kwa mwisho, ujumbe gani kwa raia wote wa Kongomani ambao wana uwajibu wa kuliunga mkono jeshi lao pamoja na wazalendo kwa ajili ya kupambana na adui au wavamizi wa nchi?
Kwa jeshi letu pamoja na wapambanaji wengine wote ambao wako pembeni yao tunaowataja wazalendo kwa sasa, ndugu zetu, wasujaa wetu, wapambanaji masujaa, tutaendelea kuwa nyuma yenu kama tumeonyesha alama hii na hatua hii ya kuandamana kwa mguu. Tutaendelea kwa nguvu kidogo tunayokuwa nyuma yenu kwa kuwasapoti na kwa kuweza hata kuhimiza raia ili waweze kuleta mchango yao vile kwa usalama kama vile mlipendekeza, mkionyesha kwamba lazima raia washiriki vile kwa kupana habari na vinginevyo. Tutafanya kazi hii kwa bidii na tutapenda nanyi muendelee na usujaa ambao mumeanja hadi mwisho kabisa. Na mwisho tunaoutaja hapo ni kuhakikisha na kuona kwamba Mnyarwanda amerudi kwake, kwa sababu ni wao ndio wanatuletea vita. Ni huo ujumbe kwa raia wenzangu, wakongomani wenzangu ambao wanaishi vita kwa karibu na ambao wanaishi kwa mbali. Ndugu zangu, dada zangu mnaoishi vita kwa sasa, mko wakimbizi, mnaumizwa, mmepoteza wandugu zetu. Sisi tunaoishi kwa karibu, tujipe moyo na hiyo maisha tunayoishi kwa sasa, maumivu ambayo lakini tazaa amani hapo kesho. Tufunge mkaba tumboni, tuendelee kupenda nchi yetu, tuendelee kupenda jeshi letu, tuendelee kupenda wazalendo wetu, kwa sababu ni hiyo ndiyo adui hapendi kusikia na inamtetemekesha nafasi alipo. Hata kwe moja kati yao ambaye anafanya kosa, ende kumkaripia kupitia viongozi wao, kwa sababu viongozi wao wanatega sikio, ni watu ambao wanaelewa, kuliko kukamata ujumla kwa kusema watu fulani ni wabaya, sababu wanapoteza maisha. Nakumbusha wenzangu wa Kongomani kwamba kuna wanaokuwa na vidonda. Nadhani tulipata hiyo habari, hata kama hatukuwatembelea, lakini kutakuwa siku tutafika huko Lubero kwa kuweza kuwaona tena. Kuna wanaofariki kwa sababu ni mapambano na silaha. Hata kama wanafika kwa ngambo ya kufukuza adui kwa mungi fulani, sio kusema ilikuwa urahisi. Ni watu ambao wanaona wenzao wakifa, wakianguka mbele, yeye anasonga mbele. Anaona mwenzake mzalendo anakufa, anaanguka chini, amekamatwa na masasi, kichwa imepasuka ama mguu ama mwenyewe amelungula, sijui amekufa namna gani, lakini anasonga mbele kwa ajili ya upendo wa nchi. Samani wa Kongomani wenzetu, tuendelee kuwaunga mkono, na ukaona mmoja ambaye amefanya kosa, kwa umoja na kwa upendo wa nchi, kwa kujua kazi wanayoifaa ambayo wanatufanya wakijua kuna saha wanaweza kuanguka, tuwatie moyo, tuwatie moyo ili waweze nao kupambana wakijua hata kama nitakufa, kuna ndugu zangu, kuna dada zangu Wakongomani ambao wanatambua kazi ninayofaa. Hiyo tu inatosha kwa kuwapa nguvu, na tuendelee na hatua zingine zote za kuwasaidia kwa kuwapa habari ambazo tutaendelesha na sisi kama raia kwa kuangalia namna gani kuhimizana, ambazo si lazima kwa kusema hapo kwenye redio. Hiyo ndio ujumbe wangu kubwa kwa Wakongomani wenzangu. Wajeshi wowote, mpambanaji wote ni mtu wa magumu sana, wanapambana wakiishi Vidonda katika roho, hasira ya kuona waliokuwa rafiki wao wamefariki kwenye uwanja wa vita, na wanaomba tu neno ya kuwatia moyo ambayo inatokana na kwetu sisi, hata kama tuko wa victim wahanga, lakini basi wanalala porini kwa ajili ya kumaliza hiyo vita, lazima tuunge mkono.
Basi Bibi Rose, tuombeane. Channel yako hii pendelevu Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako ambao ulikubali kuzungumza nasi, kufanya nasi mahojiano tangu mwanzo hadi kufika sasa. Tumesema asante kwa muda wako.
Asante, nami nashukuru sana, shukrani sana.
Na ni kufikia hapo ndipo sina cha ziada. Mbele ya yote, yani mbele ya kuweza kufunga virago, kabla niachane nanyi, hacha ni washukuru nyinyi wote ambao mlikubali kuandamana nasi kwa muda wote ambao kila mmoja yuko mbele ya simu yake mkononi kutusikiliza na kutufata. Acha niwashukuru kwa muda wote ambao mliandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kauli mbiu ni moja, usiweze kuondoka wewe ambao bado hujasubscribe bila kusubscribe, yani usikose kujaboni, usikose vile vile kulike, usikose kuacha comment na usikose vile vile kushare, yani kupartager kwa wengine. Hiyo itatupatia nguvu zaidi na utakuwa vile mchango wako kwetu. Basi hadi hapo tutakapokutana hewani kwa nyakati zingine kwenye matangazo mapya, sina budi kuwatakieni nyote kila laheri nikisema asante kwa kuichagua Kuna Nini News kuwa channel yako ya habari.